Lili alipoona alichokiona akashtuka sana, lakini akalazimika kujikaza ili aendelee kuonekana ni kichaa. Basi baada ya Ndonge kumaliza kumwaga ule unga kumzunguka Lili, akamwambia Mama Lili, nina hamu sana na wewe, huyu mgeni wenu yupo? Mama Lili akamwambia yupo, nadhani atakuwa nje huko. Hata hivyo nahitaji kuzungumza na wewe kuhusu yeye. Ukweli ni kwamba sio mtoto wa kaka yangu, ni mwanaume wa zamani wa Lili. Tunahitaji mazungumzo maalum kuhusu yeye. Ndonge akamwambia twende juu kwanza tukachangamshane kidogo, halafu tutazungumza kuhusu huyo. Mama Lili akasema sawa. Ndonge akafungua mlango wa kile chumba, kisha yeye na Mama Lili wakaondoka, wakatoka. Lili akaanza kulia kwa uchungu huku anatetemeka kwa hasira, akalia sana. Baada ya dakika kadhaa, Lazaro akaingia chumbani kwa Lili. Alipoingia akashtuka kumkuta Lili akiwa analia huku anatetemeka mpaka kwikwi. Lazaro akamuuliza, vipi, unalia kweli au? Lili akashindwa kuongea, akawa analia mpaka kwikwi. Lazaro akamuuliza, imekuwaje? Lili akamwambia, sijui hata nikwambie nini, yaani huwezi. Lili akashindwa kuongea, akawa analia kwa uchungu. Lazaro akamwambia, jikaze, unyamaze, ndio unieleze, huwezi kuongea huku unalia. Lili akamwambia, mama anatembea na Ndonge na hivi tunavyoongea wamepanda juu kulala. Lazaro akasema, we, haiwezekani. Lili huku anaendelea kulia akamwambia Lazaro, nimewaona wamekiss humu ndani na Ndonge amemwambia mama ana hamu na yeye, waende juu wakachangamshane. Lakini pia Ndonge amemwaga huu unga unaouona hapo chini, sijui ni nini. Nadhani mama yangu na mume wangu watakuwa wanahusika na uchizi wangu kwa miaka yote 10, sababu nimemsikia mama pia akimwambia Ndonge kuwa wewe sio mtoto wa kaka yake, bali ni mwanaume wangu wa zamani. Amemweleza ukweli. Lazaro akabaki kimya, moyoni akajiambia, du, dunia imeisha. Kisha akajiambia, mbona mama Lili kwangu anaonyesha kama ana hamu sana mwanaye apone na atoke kwenye ukichaa moja kwa moja. Lazaro akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akamwambia, sikia Lili, jikaze, futa machozi, endelea kuigiza ukichaa. Nadhani kuna mambo mengi tutayafahamu na yatatusaidia kuujua ukweli. Najua ni ngumu, lakini jikaze. Lili huku analia akamwambia Lazaro, nisamehe sana, najua nilikuumiza sana, na najua haya ni malipo ya niliyokufanyia, Mungu ananilipa. Lazaro akamwambia, hapana, usiseme hivyo. Sikia, futa machozi, tulia, acha mimi nilifuatilie, na wewe endelea na ukichaa, fuatilia. Chochote utakachokipata nijulishe, na chochote nitakachokipata nitakujulisha. Kikubwa hapa tunatakiwa tumjue muhusika aliyekutia ukichaa, ili tuzuie asije akakurudisha kwenye ukichaa au akafanikiwa kuzuia uwezo wangu wa kukutoa kwenye ukichaa. Tutakuwa tumefeli. Lili akamuuliza Lazaro, kwani wewe umewezaje kuwa na huo uwezo? Lazaro akamwambia, nitakuelezea usiku. Kwa sasa acha nikuache, wewe endelea na kuigiza uchizi kama nilivyokuelekeza. Lili akasema sawa, lakini kuwa makini, usile wala kunywa chochote atakachokupa mama. Amepanga kukuua. Hata ile juice ya jana usiku aliiweka sumu. Lazaro akasema okay, ndiyo maana. Lili akamuuliza ndiyo maana nini? Lazaro akamwambia sikia, huu sio muda sahihi wa maongezi, tutaongea usiku. Saa hizi ni rahisi kusikiwa tunayoyaongea, na maongezi yetu yanatakiwa kuwa siri kubwa. Lazaro akamwambia Lili, kwa sasa acha nitoke, naenda sebuleni. Lili akasema sawa. Lazaro akatoka na kwenda sebuleni, akakaa, akawa anatafakari. Ndonge anatembea na mama Lili, akawa anajiuliza watakuwa wameanza lini? Wameanza kabla ya Ndonge kumuoa Lili au baada? Na je, ilikuwaje mpaka wakafikia huko? Je, wao ndio wanaohusika kweli na fundo lililomfunga Lili? Lazaro akawaza sana na kutafakari bila kupata majibu. Baada ya dakika kama 20 hivi, wakati Lazaro anaendelea kuwaza, akasikia sauti za hatua zikitembea kushuka ngazi.
Lazaro akajiweka sawa, akatoa simu mfukoni, akajifanya yuko bize anachezea simu. Basi akashuka Mama Lili. Aliposhuka akamkuta Lazaro pale sebuleni. Lazaro akamsalimia, Mama Lili akaitikia, kisha akamwambia mume wa Lili yupo juu, anashuka sasa hivi, kuwa makini. Lazaro akasema sawa mama. Mama Lili akamwambia nipo jikoni naandaa chai, nina mazungumzo na wewe Ndonge akiondoka. Lazaro akamwambia sawa. Basi Mama Lili akaelekea jikoni. Baada ya muda kidogo, Ndonge akashuka akamkuta Lazaro pale sebuleni, wakasalimiana. Ndonge akamuuliza mama yupo wapi? Lazaro akamwambia yupo jikoni. Ndonge akapiga hatua na kuelekea jikoni. Alipofika akamkuta Mama Lili anabandika maziwa jikoni. Ndonge akamwambia Mama Lili, halafu kuna kabla hajasema chochote, Mama Lili akamziba mdomo, akamshika mkono na kumtoa nje kupitia mlango wa jikoni. Akapiga naye hatua na kwenda kusimama naye pembeni ya dirisha la chumba alichopo Lili. Lili akiwa ndani akaona vivuli vya watu dirishani, akasimama na kuchungulia. Alipochungulia akamuona ni mama yake na mumewe. Lili akasogelea dirisha vizuri kuwasikiliza. Mama Lili akamwambia Ndonge, ukiongea pale jikoni ni rahisi Lazaro kukusikia, sebuleni na jikoni sio mbali. Ndonge huku anainua nguo kutoa kitu kiunoni akamwambia Mama Lili, nilikuwa nakwambia kama hiyo sumu kwenye chai itakuwa ngumu, na kuachia bastola hii ina silent bolt, mpige risasi halafu nijulishe, nitatuma watu haraka waje kuchukua mwili na kwenda kuutupa pasipo julikana.
MwambaFix.